Ipo hivi. Yes, ipo hivi. I'm Shamimu Mgaya from Africa. Hiyo inatosha zaidi. Leo mimi nawazungumzia ndugu zangu wanaotumia mkono wa kushoto, na hawa kwa idadi yao ni 10% hadi 15% katika dunia nzima. Wanaume wanaotumia mashoto ni mara mbili zaidi ya idadi ya wanawake wanaotumia mashoto, na wana siku yao maalum. Hii siku yao inafanyika tarehe 13 mwezi wa 8 na ilianza rasmi kabisa tarehe 13 mwezi wa 8 mwaka 1976. Nia na madhumuni ni kuwakutanisha mashoto wote wanaokaa sehemu tofauti tofauti, kusherehekea upekee wao, lakini vile vile kuonesha dunia kwamba wao wana uwezo gani wa kufanya mambo kadha wa kadha. Sasa katika miaka mingi sana katika jamii zetu kumekuwa na mitazamo potofu kuhusiana na watu wanaotumia mashoto. Tukiangalia kwa Tanzania tu, wanakuambia wewe bwana, hilo kono la chooni, hilo kono la nya. Sasa Kilatini wao mtu anaotumia mashoto wanaita sinitra, yani ikiwa inamaanisha kwamba kitu kiovu. Sasa tuangalie mtazamo chanya kuhusiana na watu wanaotumia mashoto. Ipo hivi. Huko Peru kwenye jamii ya Inca, mashoto wanaaminiwa kuwa ni watu wenye uwezo mkubwa sana kiroho na uponyaji. Na katika Budha wanaamini kwamba mashoto ni watu wenye hekima zaidi. Kwa Urusi mashoto huitwa Levsha, yani ikiwa wanahesabika kuwa ni watu mafundi stadi hasa za kazi za mikono. Na China pamoja na Japan, mashoto huhesabiwa ni watu wabunifu sana na wachapakazi zaidi. Watafiti wao wanasema kwamba kuzaliwa mashoto inatokana na vinasaba. Mzazi, yani baba na mama wote wakiwa wanatumia mashoto, basi kuna uwezekano kuzaa mashoto kwa 50% kuliko yule mtu ambaye anayetumia mkono wa kulia, uwezekano upo wa 2% tu wa kuzaa mashoto. Kuna vitu tofauti tofauti hivi tukivisikia kuhusiana na mashoto utasema naam, hawa watu mashoto kumbe wako bora eh? Sasa ipo hivi, kwa mujibu wa tafiti mbalimbali, mashoto huongozwa zaidi na upande wa kulia wa ubongo, huku watu ambao wanaotumia mkono wa kulia wanaongozwa na upande wa kushoto wa ubongo. Kwa hivyo wataalamu wanasema kwamba na ndio maana watu wanaotumia mashoto wengi wao wanakuwa wana akili nyingi sana. Kwanza hawa watu wenye mashoto ni watu ambao wana upendo mkubwa sana na huruma, ni watu ambao ni wabunifu hasa kwenye teknolojia, ni wavumbuzi, wanatunza kumbukumbu. Watu wa mashoto wanafanya vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Kwa mfano, mtu mashoto anaweza akawa ni mwanamuziki, lakini vile vile akawa ni mtangazaji wa radio au wa TV, au anaweza akawa ni mchoraji na nini. Na hapo kwenye uchoraji unaambiwa mashoto wengi sana wakiwa wanachora, michoro yao mingi inakuwa imegeukia upande wa kulia. Ila mashoto maskini ya Mungu pia ni watu ambao wanaokosa sana usingizi na pia ni watu wenye allergy au mzio hasa kwenye upande wa chakula. Lakini mashoto pia kwamba wanachelewa sana kupevuka kwa miezi 4 hadi 5 ukilinganisha na watu wanaotumia mkono wa kulia. Na umri wa kuishi kwa mashoto ni miaka 9 pungufu zaidi ya wale watu wanaotumia mkono wa kulia. Lakini vile vile wana uwezo mkubwa sana wa kuona chini ya maji, na mashoto walio vyuoni hufanikiwa kwa zaidi ya 15%, na katika maisha tu kwamba wanafanikiwa kwa 26% zaidi ya watu wanaotumia mkono wa kulia. Ni watu wenye upendo sana, na hasa mashoto wanaume wanapenda sana wanyama. Unaona, mpenda sana paka, na paka wote wa kiume wanatumia mashoto. Na pia wataalamu wanatuambia kwamba 50% hutumia mouse za kompyuta kwa mkono wa kulia, 68% hushika mkasi kwa mkono wa kulia, na 74% hushika uma au kijiko kwa mkono wa kulia. Na kwa ujumla watu 40% duniani hutumia zaidi sikio la kushoto kusikia, na 30% hutumia jicho la kushoto, na 20% hutumia zaidi mguu wa kushoto. Kwa watu maarufu duniani, watu na wadhifa wao wanaotumia mashoto, kwanza tuna rais mstaafu wa Marekani Barack Obama, Benjamin Netanyahu, huyu ni waziri mkuu wa Israel ambaye anahesabika ni kati ya watu wenye IQ kubwa sana ulimwenguni.
Pia anatumia mkono wa kushoto. Bill Gates, huyu ni tajiri mkubwa duniani, anatumia mkono wa kushoto. Lionel Messi, huyu ni msakata kabumbu hatari wa dunia, anatumia mkono wa kushoto. Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya pia anatumia mkono wa kushoto. Justin Bieber, mwanamuziki kutoka nchini Marekani, anatumia mkono wa kushoto. First Lady wa Tanzania, Janet Magufuli pia anatumia mkono wa kushoto. Mimi naitwa Shamimu Mgaya. Bye bye. Ipo hivi.